Mimi ndio kiongozi, ndio mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji wilaya ya Mbogwe. Nataka nitamke hivi. Watendaji wa kata, kuanzia wewe mtendaji wa kata yako, wanafunzi wote waliofanya mtihani watakaochaguliwa kujiunga na sekondari, zingatieni zile fomu zao zinasemaje, mwisho wa kuripoti ni tarehe ngapi, na mwisho wa kuripoti watendaji wote wa kata wilaya ya Mbogwe wafike sekondari. Walimu mtoe majina ya wanafunzi ambao hawajaripoti siku ya mwisho, ili tuanze na watoro siku hiyo tu ya mwisho ya kuripoti. Kwa hiyo nataka niwaase wanafunzi wote na niwaase wana Mbogwe wote, pelekeni watoto shule. Pelekeni watoto shule. Alafu kwa shule za msingi watendaji wote wa vijiji kila Ijumaa wakachukue mahudhurio shuleni ili tupambane na watoro, watoto wasome. Kila Ijumaa watendaji wote wa wilaya ya Mbogwe, mimi mwenyekiti wa kamati nagundua, kwa sababu hata hapa kwangu nimekuja kujikuta kuna mporomoko mkubwa sana. Kwa hiyo watendaji, fuatilieni watoro kila siku ya Ijumaa, chukueni watoro wa wiki.
Wazazi, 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 ukiwa huna elimu au ukiwa huna kitu inatakiwa ufanye nini? Uachane nacho au ukakitafute? Sasa nyie kwa nini watoto wenu wakiwaambia hawana elimu na wewe unafurahia, unakuja eti mwanangu hana elimu? Hauna elimu ndio maana unapelekwa shuleni uende ukatafute elimu. Tunaelewana? Lengo la kwenda shule ni kwenda kutafuta elimu. Sasa na Kiswahili chetu sina elimu. Huna elimu ndio maana uko shule. Maana kitu ukiwa huna utaenda kukitafuta. Wanafunzi, tumemaliza msingi. Tukimaliza msingi nyumba inakuwa imekamilika, si ndio wanafunzi? Tukimaliza msingi hiyo nyumba tuna uwezo wa kuishi, si ndio? Inatakiwa tufanyeje? Tujenge boma. Tumemaliza msingi, sasa hivi inatakiwa tuanze kujenga boma.
Mkaze buti, mkasome kwa bidii hapo sekondari. Msingi wenu hapa Kagera ni mzuri, nina imani mtaenda mkatoboe, mkasome kwa bidii. Lakini sasa niongee na wazazi. Ndugu zangu wazazi, ni wasihi sana. Sasa hivi hawa watoto wanamaliza, lakini cha ajabu mwezi wa kwanza tunaingia form 1 tunaanza kufukuzana. Inakuwaje wazazi? Tumetoa michango mingi tukawaweka kambi, lakini mwezi wa kwanza tuanze kufukuzana tena wazazi. Kwa awamu hii nawaomba sana tujiandae, na tumeshajiandaa kwa sababu hii ni hatua ya kwanza. Hiyo sare hiyo ataingia nayo form 1, ataanza nayo hiyo hiyo, kwa hiyo haina shida. Mwezi wa kwanza anaanza nayo hiyo hiyo, hakuna karo.
Naitwa Mwalimu Master Mahebe Chigulu, mwalimu mkuu shule ya msingi Kagera. Neno langu ni wito tu na hamasa, hasa kwa vijana wetu tunawaandaa ili Mungu aweze kuwajalia wafikie ndoto zao. Na kwa mabadiliko ya serikali inayotaka sasa hivi, hamasa pia kwa wazazi ni kujiunga, waruhusu wajiunge na kidato cha kwanza na wajiunge na Pre Form 1 kwa ajili ya kujiweka tayari kwa ajili ya kuanza vizuri masomo ya sekondari.
Najisikia vizuri mno na nina furaha kubwa mno kwa watoto waliomaliza shule, na ninawaombea sana wawe na mpango wa kuendelea na kuendeleza, maana kumaliza kwao huku ndo wameanza.
Naitwa Elizabeth Tunge. Mimi sitaki kuozesha mtoto wangu, nataka asome sekondari, pate huduma nyumbani.
Mimi naitwa Lucas Paulo ambaye ni mzazi wa Odeta Lucas. Mimi sitamuozesha, nia yangu na nataka asome, baadaye atanisaidia.